Tegemea kivumbi hichi kuonekana. Hii ni klabu kubwa na hawa watu unawaona wote hawa wako na mahaba na klabu yao. Hakuna ambacho nawaambia watu hawa linapokuja swala Yanga kuelewa. Kwa hiyo tulitarajia umati huu na huu ni mfano, tukiingia hapo ndani ndio utaona kuona kivumbi na jasho cha ukweli.
Jana rais wa Young Africans aliahidi kuwanunulia mashabiki waliosafiri tiketi za kuingia uwanjani. Mchakato mpaka sasa unakwendaje? Mashabiki wanatamani kufahamu.
Kwanza katika kitu ambacho wana Yanga inabidi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ni kutogea viongozi ambao wanaijali timu na wanatujali sisi wanachama. Safari ya kutoka Tanzania kuja Kigali Rwanda, hiyo umetoka Dar es Salaam, umetoka Mtwara, umetoka Tabora, umetoka Mwanza, kuna kiasi umetumia kwenye nauli yako kufika hapa. Dar es Salaam kwa mfano peke yake wametumia 150,000 kufika hapa. Mikoa mingine huku Bukoba sijui wametumia pia nauli kufika hapa. Lakini la pili, mkae mfahamu kwamba Kigali ni miongoni mwa mji wenye gharama kubwa Afrika Mashariki na Kati. Gharama za maisha hapa zipo juu. Ili uweze kuishi Kigali kwa siku mbili lazima uwe na 200,000 nyingine ya akiba uweze kulala na kula vizuri hapa Kigali. Sio, umeelewa ndugu yangu? Bado wanachama hawa wametumia muda wao mwingi barabarani, zaidi ya kilomita 1000 kuendelea, wamesafiri umbali mrefu kuifuata timu hapa. Kama uongozi wa Young Africans usingetoa ofa hii kwa wanachama, ungekuwa uongozi wa ajabu kweli kweli. Huu ni uongozi ambao unajali na unathamini wanachama wake. Na ndio maana namba moja, Rais akasema wanachama wote waliokuja Kigali Rwanda, mashabiki wote wa Yanga waliokuja Kigali Rwanda wataingia bure kwa tiketi ambazo wamenunulia wao. Umeelewa bwana? Jana baada ya rais kutangaza hivyo, wakaibuka mapoyoyo baadhi, wakaanza kuchambua. Oh, sijui klabu ile isha thamani. Rais akutaka kununua tiketi. Jamani, hili jambo la familia. Rais kanunulia tiketi wanachama, pia linawaumiza watu. Na nyie mnaumia rais kutupenda vijana wake. Yaani linawauma, mnalifanyia mpaka na vikao. Sasa leo tumeamka asubuhi, wale ambao wamesafirisha kikundi cha watu 50 wameenda kule. Tena wamesafiri 50 baada ya kuchambwa sana. Wale walikuwa wanatembea, wanafika sehemu, wanasimama, wanaanza kuchamba wanachama, wanawachamba mashabiki, ndio wanaongeza idadi. Wamefika Ndola wako 50. Leo na wao wamenunulia mashabiki wao tiketi waingie uwanjani. Mbona hamjasema? Huyu rais ndio role model wa viongozi wote wa mpira. Wao wanamuiga huyu rais wetu. Ndio maana wameamka leo na wao wakachukua watu wao 50 wakawalipia. Tofauti ni moja. Mechi hii shehe, kiingilio ni shilingi 21,000 mzunguko. 21,000. Kule kiingilio si 3,500. Kule wamechekecha 3,500. Hapa imetoka shekhe shilingi 21,000. Makadirio ya chini mashabiki wanakuja hapa ni zaidi ya 1,500 kwenda 2,000. Piga hesabu wewe kwa piga hesabu hapo shekhe, 21,000 kwa watu 2,000 waliokuja hapa shilingi ngapi hiyo? Sasa inauma rais kutoa hela yake. Mbona wametoa leo 3,500 hizo?
Surprise, mapenzi kwa timu.
Huyu rais anaipenda hii timu, anapenda watu. Watu hao hawezi kusafiri umbali mrefu wakapata shida. Na mfumo wa tiketi hapa Rwanda shekhe ni mfumo mgumu kweli kweli. Hapa kwa tiketi mfumo wao wa mitandao mpaka watu wao 2,000 wangeteseka hao. Si ndio bwana? Rais amekwenda mbele kufikiria mara mbili. Watu wamesafiri umbali mrefu, wametumia gharama zao, wameleta shughuli zao, wamekuja kusupport team. Yaani hii ni token of appreciation, kuwashukuru mashabiki ambao wamekuja, ndio akawapa offer ya ticket. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tunaye rais anatupenda kweli kweli. Leo tukiingia humu ndani tusipoe, tushangilie mwanzo mwisho. Tumekuja kwenye kazi.
Ali, wanazungumza na wachezaji, unazungumza na mwalimu Miguel Gamondi, wao wanazungumza nini kuelekea mchezo wa leo wakiona idadi kubwa ya mashabiki kutoka Tanzania wamekuja kuwashuhudia Rwanda?
Kwanza kocha Gamondi ameshafundisha Wydad Casablanca, kafundisha Mamelodi, kafundisha baadhi ya timu kubwa kaskazini na kusini mwa Afrika. Amekiri kwa kinywa chake jana, hajawahi kuona klabu yenye mashabiki bora kama Yanga. Umbali huu wa safari akiwa Wydad hajawahi kusafiri na mashabiki kwenye mechi, akiwa Mamelodi hajawahi kusafiri na mashabiki akiwa huko, lakini amekuja Yanga ndani ya muda mfupi mashabiki zaidi ya 2,000 wamemfuata Kigali Rwanda kushangilia timu yake. Kwa hiyo amewashukuru sana, na leo wachezaji wetu tumewaonyesha zile clip za watu toka jana, na hapa asubuhi vijana wa Yanga wapo wanarekodi, tunapost Instagram, vingine vinaenda kwenye group la wachezaji.
Tunawaambia wote wamekuja hawa, wanataka matokeo.
Mnawaonyesha.
Wanaona kila mtu anaona. Yaani tuna post Instagram na nyingine tutatoa kwenye grupu la wachezaji. Mnaona watu hao. Hawa hawajakuja kufanya utalii huko. Wamekuja kushangilia timu yao. Wanachokitaka hawa watu ni ushindi. Kwa wachezaji leo mtakuja, leo mtaiona Yanga kama mtu tano pale, mmeshangaa. Leo mtaiona Yanga ya ajabu humu ndani. Asante.
Kumaliza. Nasogea, nataka nikuonyeshe kitu. Taratibu. Umeona? Au tuweke sauti?
Kweli mtoto yuko Rwanda anapambania timu yake, mimi niko Zambia napambania timu yangu.
Huyu mzee wangu huyo.
Yuko Zambia.
Mzee wangu, mzee wangu. Tusogee wapi? Kelele. Tusogee hapa. Huyo bwana anaitwa Shabani Ramadhani Kamwe. Ni baba yangu mzazi kabisa huyo. Mzee Kamwe, Kamwe General. Huyu mzee wangu katika vitu Mwenyezi Mungu amemjalia duniani. Amejaliwa afya njema, kajaliwa akili, kajaliwa busara, kajaliwa nguvu na maarifa. Lakini mkosi Mungu aliyompa baba yangu ni kuwa kolo. Yaani baba yangu kapata huo mkosi duniani amekuwa kolo, anatesea kweli kweli. Nikiendaga nyumbani namwangaliaga, sema Mungu msaidie huyo mzee.
Yuko Zambia sasa hivi.
Yupo Zambia, mimi hajaniambia kaenda Zambia, kaibukia, niambia njoo Rwanda ule maisha huko mzee wangu.
Haujamlipia wewe?
Sijamlipia we.
Mimi kaja umemlipia dingi yani.
Mimi hawezi kuniomba jambo la Simba, hata jezi siwezi kumnunulia. Mimi shangaa, mwambie mimi mpa ofa, mzee twende Rwanda ukaenjoy maisha. Kawa kimya, kumbe kaibukia Ndola, ndoko 3500 kaenda kufuata.
Bwana Ali, shukrani sana.